William Ruto. William, I told you. Unajua nilikuwa nimeambia Wakenya wengi sana, Ruto amelemewa. Ruto amefungiwa barabara zote Kenya hii, mahali angeweza kuingia atafute kura. Nikawaambia Ukambani imefungwa, mkafikiria ni mchezo. Nikawaambia Mount Kenya imefungwa, mkafikiria ni mchezo. Kisii ikafungwa, mkafikiria ni mchezo. Ruto akitulia tulia hivi, anafikiria Nairobi ata penetrate, Sifuna wameingia na Babu Owino wamefunga. Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu. Sasa unaona na huyu jamaa yako huyu Omar Hassan mwenye ameharibu anatusi wa Kikuyu. Sasa Mombasa imekuja pamoja. Ruto, nikakwambia hawa watu walikuja kwa serikali yako kama experts. Baba alikuwa amekucheza. Raila alikuwa anajua ile uchaguzi yake ulichukua bila idhini yake, ulimuibia. Ndio sababu umeshindwa kuimeza ifike kwa tumbo. Unajua imekwama hapa. Sasa venye imekwama leo breakfast meeting, kila Mkenya mwenye amekutazama ameona Ruto amelemewa. Sign of despair. Nimekusoma venye umedespair na Wakenya wengi hawajanoti hiyo kitu. Sasa hawa wenye tunakimbizana na wao, hakuna haja ya makelele mingi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya kung'ang'ana nini na nini. Hii kiti si lazima mimi nichukue. 2027 mimi nimeachia hii maneno Mungu. Yaani nikwambie. Ni kizungumkuti mazee. Eh? Unajua Ruto amekuwa hit by reality. Niko na kura Kenya, sina kura. Ukweli wa mambo, Ruto hana kura Kenya. Hata jamii yake nyumbani. Juzi nimeona Matiang'i akienda Nairobi akapitia Bomet. Watu wanalia, watu wanasema Matiang'i simama, Matiang'i ongea na sisi, Matiang'i simama. Vile vile Kericho, Matiang'i akitoka Nairobi kwenda Kisii, Wakale wakamsimamisha pale Kericho waking'ang'ana, Matiang'i simama utusalimie sisi. Backyard ya William Ruto of recent, hii by election imefanyika hapa Emurua Dikirr. DCP bedroom ya William Ruto inapata kura milioni nini 10,000. Chama ya serikali UDA ikipata kura 18 na ni bedroom ya William Ruto. So Ruto akiwaambia kuwa 2027 nimeachia Mungu. Hii ni siasa. Na nikakwambia Ruto, the moment you mess with Kikuyus, you misplaced yourself. That is the cost in politics. Tell me, where are your foot soldiers? Mohamed Ali Jicho Pevu alikuwa elected na UDA. Boni Khalwale ako wapi? Amenyamaza, ameenda kwa msitu. Niambie, hawa Kawanjiku hao wa Kiambaa, yule ni kijana ulisaidia wakati wa by election, nakumbuka 2018 akashinda because UDA ilikuwa imezaa kijana wa kwanza by election 2018, Kawanjiku. Leo hii amesema he is ready to quit UDA. Angalia hapa juzi, Irungu Kang'ata, mtu wako, gavana wako kwa chama yako, amesema haendi kusimama kiti na chama cha UDA. Kura utaenda kupata wapi? Unajua mimi Ndruche nafanya udadisi, uchunguzi wa mambo ya kisiasa. I do research, political research. Ile reality iko hapa, Ruto amelemewa. Ruto is just finished. Saa hii venye tunapanga, nyinyi watu wa United Opposition, msianze hii mambo ya kuvurutana. Agree you reserve the card. Flag bearer kama ni Matiang'i, Kalonzo deputy wake, Sifuna kama yeye ni waziri. Tusonge mbele kama timu. Nimeshukuru, tusonge mbele. Share this clip ifikie Kasongo, ifikie kila mtu, ifikie United Opposition, ifikie kila Mkenya. You share also, then you follow back. Tusonge mbele. Next episode inakuja. Enruche.